Moja kati ya taarifa ambazo zimegusa sana vyombo mbalimbali vya habari haswa vile vya kimataifa ni pamoja na ukweli kuhusu kifo cha Kim Jong Un. Vyombo mbalimbali sana vya habari vimeripoti mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kifo chake, lakini ukiachilia mbali uvumi huo ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu Rais Kim Jong Un, rais huyo wa Korea Kaskazini, basi leo tusingemfahamu mwanadada Yo Jong ambaye yeye anatajwa kama mrithi wa Kim Jong Un. Mwanadada huyu alizaliwa tarehe 26 ya mwezi Septemba mwaka 1988. Baba yake ni Kim Jong Il, yule yule ambaye ni baba wa Rais Kim Jong Un. Kim Yo Jong anatambulika kama mwanasiasa, lakini pia ni mwanachama wa Politburo, Political Bureau. Pia ni director msaidizi wa chama cha wafanyakazi cha Korea, wenyewe wanakitambua kama Workers Party of Korea, WPK. Uhusiano wa Yo Jong na kaka yake Rais Kim umekuwa ni wa karibu zaidi, na hii ni kutokana na kwamba walilelewa wakiwa pamoja wakiwa masomoni nchini Switzerland baada ya baba yao kuwaepusha na babu yao kwa kuwa hakutaka watoto wake walelewe kama alivyolelewa yeye. Hakuna kinachojulikana kuhusu shughuli za Kim Yo Jong katika miaka iliyofuatia baada ya kurudi kwake Korea Kaskazini mnamo mwaka 2000 au mwaka 2001, ingawa aliripotiwa kufuzu kutoka chuo kikuu cha Kim Il Sung cha Pyongyang mnamo mwaka 2007 na digrii ya sayansi ya kompyuta. Lakini pia inaripotiwa kwamba Oktoba 2014 alishawahi kushikilia nafasi ya kaka yake alipohitaji muda kwa ajili ya matibabu, kwani inaonekana Rais Kim Jong Un amekuwa mtu wa kuugua mara kwa mara, ingawa taarifa za ugonjwa wake zimefanywa siri kubwa mno. Mwaka 2015 iliripotiwa kuwa Kim Yo Jong aliolewa na Choi Song. Huyu ni mtoto wa Lieutenant Choi Rong-yae. Aliripotiwa kuwa mjamzito mwaka ule ule ambao aliolewa. Hadi hivi sasa Kim Yo Jong ndiye anahesabiwa kama mrithi wa nafasi ya kaka yake Kim Jong Un, ijapokuwa sheria za nchi yao zinaweza zinabatilisha na isiwe hivyo, kwa kuwa usichokijua ni kwamba Kim Jong Un ana watoto watatu. Mikutano na Donald Trump, Kim Yo Jong aliongozana na kaka yake. Ya kwanza ilifanyika nchini Singapore mwaka 2018 na ya pili huko Vietnam mwaka 2019. Kim Jong Un aliripotiwa kumlaumu dada yake, na hii ni kwa sababu ya kutofaulu lengo, na akamwondoa madarakani kabla ya kumrudisha Aprili 2020. Wakati ripoti za afya mbaya ya Kim zilizoenea Aprili 2020, vyombo vya habari vilimlenga Kim Yo Jong kama mrithi wa kiti cha urais. Kama Yo Jong atakabidhiwa kiti cha urais, kuna uwezekano mkubwa akaja kuitikisa na kuipa jamba jamba Marekani kuliko alivyofanya Kim Jong Un. Kim Yo Jong alikuwa ni miongoni mwa Wakorea saba wa Korea Kaskazini waliotengwa mapema na USA mwanzoni mwa mwaka 2017, na hii ni kwa sababu ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na shughuli za udhibiti. Kitu ambacho kifahamu ni kwamba ugonjwa unaomtesa Kim Jong Un ndo ugonjwa huo huo ambao ulipelekea kifo cha baba yao. Ugonjwa huo ulikuwa ni ugonjwa wa moyo. Hiyo yote inatokana na aina ya maisha aliyojizoea Kim. Rais Kim amekuwa mtu mwenye kupenda kula vitu vyenye sukari nyingi kama vile pipi, wine, lakini pia na mbali na hayo ni mtumiaji mbobezi wa sigara. Na hiko ndo kile ambacho tumeamua kukuletea kwa siku hii ya leo. Chukua tahadhari, corona bado ipo, inaua.